Tutampiga tena, tutampiga kipigo kizuri, kwa sababu mara ya kwanza angekuwa ni bondia kweli. Mimi na imani mara ya kwanza nilikuwa sio mtu wa kumaliza, kwa sababu nilitoka kwenye mechi ngumu sana. Mechi ilikuwa ngumu. Mwisho wa siku nilipata kidogo matatizo ya mwili, alafu vile vile nilikuwa kidogo kiakili siko sawa kwa sababu ya refarii kuleta mapenzi yake na mtu fulani, kwa sababu ambalo lilikuwa limeisha. Sasa hapa tunalifukua kaburi, tunampiga huyo Katompa knockout, alafu tunamtaka tena yule mkenge wa kule ambaye mwenye mapenzi na refarii wake wanatuletea habari hapa pambano tunapiga ngumi 20 bila majibu, ambapo nadhani baada ya ile mechi kuna mechi tulicheza mbili, Tony Rashid yule nani Bongani Malango alicheza ngumi ngapi? Pambano likaisha. Hassan Mwakinyo na yule jamaa kupotea kutoka wapi? Unaona ilivyoisha. Hata kwa nini tunaona Dulla anatoa ile suluhisho? Refarii aliweka mapenzi yake. Mimi ni binadamu, siwezi kuwa na nguvu za kupambana masaa 24. Hiyo gari yenyewe nakimbia kuna muda na nani. Kwa hiyo lakini tunaachana na hayo kwa sasa hivi tunajiandaa na mechi ya Katompa. Na sasa tupo kazini, tupo porini, tunajiandaa. Tutampiga tu ngumi za kichwa, kan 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 kadakula.
Labda raundi ya ngapi tutarajie kwamba ushamaliza pambano?
Sababu Katompa ni mjanja mjanja. Ila knockout na muhusu. Sema siwezi kusema ni raundi ngapi.
Dula, ulisikika ukasema kwamba hutaki Pendo Njau wala Chuma hawezi kushika kalamu wala kuchezeshwa mchezo. Ni kwa nini?
Sio chuma. Pendo Njau refarii.
Pendo Njau.
Hatakiwi nipocheza hata nikicheza na mtu.
Makocha wa Kinondoni na Ubungo msije mkaondoka kwa sababu tunataka kupanga mechi ya champion wa Qatar ya Ananasifu na ya Kipa.
Haruhusiwi kuwa jaji wala refarii. Kuna mapenzi aliyoonyesha pambano mimi natoa. Ilikuwaje pale? Toa alidondoka, alihesabiwa akanyanyuka, sheria ya boxing. Ukinyanyuka ukirudi tena chini pambano limeisha. Ukiachana na hapo nilikuja nilicheza nilirunga ngumi 21 bila majibu. Lakini bado akaendelea. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba mimi sio mnafiki. Unajua dunia nzima hakuna bondia mnafiki. Siku zote. Kama sikupendi nakwambia wewe sikupendi. Na kwa sababu sikupendi kwa sababu siji kwako. Kwa hiyo mimi naomba tu kwa commission kwamba Pendo Njau asijihusishe na chochote ambapo siku ninaopanda mimi ulingoni. Ikiwezekana hata kama vipi, kama siku amepata mechi ya kuchezesha achezeshe, ikiwezekana aondoke muda ninaopanda mimi.
Umewekewa na swali zozote kuhusiana na
Yaani kwa mechi ya mimi natoa ndio amesababisha mpaka Katompa akapata ushindi, kwa sababu nimetoka pale na siku zangu nyingi.
Mabondia wa tarehe 24 mkishamaliza kula chakula na zoezi la kupima afya kwa daktari, tunaomba muanze kwenda pale kwa daktari ambao bado mabondia wanaocheza tarehe 24, Dr.
Kwa sababu Katompa mimi kusema ni bondia niko jeti kitu cha Mungu.
Adija yupo pale.
Unajua Tanzania hii tukizungumzia mabondia, sio Tanzania, Afrika nzima. Mimi ndio bondia ambaye nina rekodi nyingi ya kuwapiga watu na ukoti na tatu wakati. Ukiangalia kuna mkongwe Tanzania, baada ya kustafu yake nilimuuliza kocha yake akaniambia kuna chuma kidogo, kuna kitu kilibaki. Nilimpiga chuma kikali pale. Yeye. Kwa hiyo unakuta hajamna mtu yote aliyovunja rekodi yangu mimi ndio napiga knockout raundi ya tatu zaidi ya mechi 20 na ngapi, ambaye kwa Afrika nzima haijawahi kutokea. Kwa hiyo
Dulla, Watanzania wategemee kitu kipi kupitia kwa Dulla kwa sababu una muda mrefu hujapambana?
kitu kikubwa kinachotegemea ni ushindi tu. Ni ushindi ambapo kwanza kwa sasa hivi nipo kwa kocha bora. Unajua kuna bora kocha, kuna kocha bora. Yaani nilikuwa kwa bora kocha, lakini sasa hivi nipo kwa kocha bora, Habibu Master Kinondoni. Ni mtaalamu mwenzangu wa ukae. Kwa hiyo nimerudi nyumbani. Yaani mpira nimerudisha kwa jibu. Tukutane tarehe 15 mwezi wa 7.
Ujumbe wote kwa Katompa?
Ujumbe kwa Katompa upo. Si wanacheza ngoma nini? Sebene. Nitampigia huko sebene la Kizaramo. Atalikuta sebene zuri. Atalikuta tu. Yaani sebene lake zuri atalikuta yani. Oh mwanangu kakua chereko.
Kwa tayari umeshamwandalia sebene.
Oh chereko. Oh mwanangu kakua chereko. Oh mwanangu kakua asante.